Nazungumza na wewe Njau kuhusiana na namna ambavyo umekuwa ni motivation kwa baadhi ya watoto wa kike wengine kipindi unapigana na sasa hivi ni mwamuzi. Hatuoni waamuzi wa kike, changamoto iko wapi kwa wenye upande wa ngumi?
Waamuzi wa kike wapo. Waamuzi wa kike wapo, jaji wapo wa kike. Kuna Monica Mwakasanga, Teresia Kapinga, kuna Janet Mbaga, kuna Jessica Magembe ambao tayari wameingia. Lakini tunatarajia pia kwa as soon as possible kuna waamuzi pia wata join pia labda kutoka amateur, labda wanaweza kuja kuomba nafasi kwetu. Waamuzi wa kike wapo na tunawahitaji. Na mimi siku zote nasema waje kwa wingi. Waje kwa wingi kwa sababu mimi mwanamke akiwa anafanya kazi huwa na enjoy sana.
Okay.
Mimi nilikuwa naomba tuzungumzie swala moja. Hii kasumba ya udhulumishi kwenye mapambano ya ngumi ni kama design fulani hivi mmeamua kuihalalisha kichini chini, Pendo.
Oh, sasa sijaelewa udhulumishi.
Udhulumishi kwa maana ya mapambano, bondia anaweza akapigana, unaona kabisa kweli huyu kapigwa, kapigwa, kapigwa kweli, lakini matokeo yanapotangazwa kila mtu unashangaa, na sio mara moja, sio mara mbili.
Matokeo yanakuja tofauti. Imekuwaje pale? Au sisi hatujui sheria za ngumi?
Yes.
Unajua majaji wako watatu na supervisor yuko mmoja kabisa.
Mmoja.
Wale majaji watatu wote hawawezi kukupa wewe ambaye una nani unayepigwa afu akupe. Ukiona paka mtu kapigwa, kuna namna kwa nini kapigwa, na umepigwa kwa majaji watatu au majaji wawili, ujue hapo lazima umeshindwa labda kwenye technique. Kwa sababu gani? Sisi professional hatuna standing count kwamba mtu kishapigwa panchi 1 2 3 nahesabiwa. Hapana. Yaani ukiona bondia anapigwa, refa akaangalia sema stop, alafu tena akaendeleza tena pambano, kuna namna. Lazima kushasema stop, kuna kitu. Aidha akafanya rough punch ama aidha refa anamaliza pambano. Lakini sasa kwenye professional ukipiga light punch, na mimi labda ninacheza na Halima, mimi unaniona mimi hata kimwili mimi na Halima, Halima na mzidi, lakini mwisho wa siku Halima anaweza akashinda.
Ya umemzidi of course.
Sasa mimi labda napiga punch zangu ziko light sana, lakini kila Halima kipiga unaitika.
Okay. Akirusha inakita kweli.
Unakuta mimi nimepiga punch 3 4 5, lakini Halima anapiga punch labda pu anatoka.
Moja.
Sasa kwa nini kunakuwa na haya malalamiko?
Apiga. Malalamiko kwa sababu ya kelele za mashabiki.
Okay.
Hata mabondia wanalalamika.
Mwambie nenda karibu. Wewe chukua, wewe ukitaka na chukua ile preview na nani ile nini pambano.
Pambano video ya.
Akati analalamika, wewe chukua kaa naye mwambie mimi nimeshalalamikiwa sana. Dapendo nikamwambia nilipia nauli kabla hujaleta PBRC, hebu tukae tuangalie, tu preview hiyo nani hiyo video. Ukipreview unamwambia haya, niambie hapo wewe unampa nani?
Wewe sasa ndio mwamuzi sasa.
Unamuuliza sasa yule analalamika. Wewe unamwambia wewe kama ni wewe hapa wewe unampa nani? Ukiangalia yeye anapiga panchi kweli nyingi, zingine zinaishia huku. Lakini yule mwenzao unakuta anapiga pu pu anatoka. Kuna unajua professional ni mtu ambaye anatafuta point au anatafuta knockout. Kwa hiyo wakati natafuta ile point, kama ninajua weakness zako ni ipi, na kupiga fresh. Na wewe na ngumi zako 80 90, lakini mimi nitakupiga.
Okay.
Kwa sababu ukipiga light punch na wewe mwenzako anapiga power punch, zile power punch ndo zinampa nafasi. Zinampa nafasi.
Kwa hiyo sisi mashabiki wakati mwingine hatujui namna ambavyo pointi zinahesabiwa, ila kwa sababu tu tumeona mtu karusha ngumi tunaamini kabisa yule kapigwa.
Na ndio maana mimi na huwa napenda hata kusema kwa TPBRC, yani ikitokea hizi semina wasiwanyime na wadau. Wawape na wadau kuja kwenye semina ili waweze kusoma na kuelewa mchezo.
Okay.
Unajua ukishauelewa mchezo, ukishaujua hata bondia unapopanda huwezi kwenda kuremba. Ndio maana nasema narudia pale pale, unapata nafasi, mimi napata nafasi ya kucheza na huyu ameleta WBF hapa nyumbani, si ndio? Nipata nafasi kucheza naye. Naenda kucheza na Halima, anaanza kuremba. Badala nitafute nafasi kwake, kwa sababu yeye ndo amenipa nafasi. Kwa sababu mimi Halima kubali kwenda kucheza na mimi kwamba mimi niko chini. Mimi narudi kwa Mwakinyo, anakwambia mimi siwezi kupigana na fulani, siwezi kupigana na fulani, siwezi kukupandisha sababu huwezi kujua mimi nimefika vipi hapa. Tafuta na wewe vipi upande ufike nilipofika. Kwa mimi unapopata nafasi ya kwenda kucheza na mimi, afu unaweza chichi kama cheza shadow box.
Okay.
Crown Media. Crown Media. Hapa.
ni nyumbani.